KACHERO, uko sawa sawa?
Niko fresh.
Mambo yanakwenda Bwana, leo Yanga Sports Club walikuwa nyuma kwa maana timu ya pili, lakini mbali na yote hayo Djigui Diarra ameibuka kuwa ndo mchezaji bora.
super.
Tuanzie hapo, ni Diarra amebeba Yanga?
Hilo liko wazi she. Diarra amezuia mafuriko ya Simba. Simba aliwaweza Yanga, walimshindwa Diarra. Kwa Diarra ndo alikuwa shujaa pekee aliyebaki kutetea utu wa Yanga, heshima ya Yanga na akaifanya vizuri kwa michomo mingi, sio chini ya mitano na kuwafanya Yanga wasio wameruhusu goli wala Simba wasiache kumkumbuka. Kwa hiyo ni kipa ambaye amekuwa na form bora sana, ndio sababu kwa nini mimi na wewe tunaongea mechi ikiwa bila bila.
Kiujumla leo Dar es Salaam Young Africans wengi wao walikuwa wanasema ya kwamba Yanga anaenda kwenye mechi hii akiwa ni giant bwana, ukilinganisha na Simba Sports Club. Ni wapi Dar es Salaam Young Africans walipelea mpaka wakazidiwa ndani ya dakika 90?
Nadhani kuanzia kwenye midfield kwenda mbele kuna kama uwiano mzuri fulani hivi ulikosekana. Kwa mfano midfield ilikuwa na Duke Abuya, Damaro na Mudathiri juu yao. Hao ni wachezaji watatu wanakaba sana.
Ndio.
Wanakaba sana na wachache wanaweza kutoa pasi ya mwisho kwa mfululizo kwenye maeneo magumu. Kwa Yanga ikajikuta timu yao inacheza chini muda mwingi kwa sababu kiasili wachezaji wamezoea kucheza hapo. Kwa hiyo ikawa inawapa shida kutoka, na maana kuna muda mwalimu aliona amtoe Mudathiri, labda hao wengine wangeweza kubadilika, lakini ikawa ni mdogo mdogo. Kwa hiyo hiko ndicho ambacho naona kwenye eneo la kwanza kimewasumbua Yanga. Lakini cha pili, mtu gani ambaye angeweza kutibu hii ni Pacome mwenyewe, ambaye Pacome ameambiwa anasumbuliwa na bega, anaendelea na uwezekano wa kuangalia anajitibu vipi, then achukue hizo taratibu. Ni mchezaji ambaye Yanga walimmiss Pacome leo moja kwa moja. Angekuwepo mechi imefunguka, iko wazi, ana uwezo kutoka beki mmoja akawasetia wenzake. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambao Yanga wamemkosa, ni pengo kwenye dabi.
Maxi Mpia Nzengeli.
Yes.
Naomba walau kwa uchache na yeye umgusie hapo.
Hakuwa na mechi mbaya wala hakuwa na mechi nzuri sana, alikuwa hapo katikati.
Shida nini? Wengine wanasema tayari mwili hauruhusu tena, amechoka.
Nakubaliana nao. Mchezaji yote ambaye anacheza kwa nguvu kwa muda mrefu lazima achoke. Kwa hiyo ni swala la yeye kujipumzisha, akijiona yuko sawa anaweza kuendelea.
Kwa hiyo tunasema kwamba angekuwepo Pedro Pacome Zouzoua tungekuwa tunazungumza.
Nadhani story ingekuwa tofauti.
Je, ile ambayo ilitokezea kwa upande wa Dube ilikuwa ni offside ama vipi? Mwamuzi msaidizi alisema kwamba ilikuwa ni direct offside.
Tukio la Dube silikumbuki. Lipi?
Ilipigwa mpira kutoka nyuma hivi. Ukamkuta Dube kwenye eneo sahihi, akatembea, mwamuzi akasema bwana, hiyo ilikuwa ni offside.
Walikuwa wanashambulia goli la huku. Yeah, nadhani ilikuwa tight kidogo. Unajua wewe unaangalia kwenye TV Na assistant anakuwa uwanjani na macho mawili tofauti.
Ndio. Ndio.
Yeye anatakiwa lazimike akae sawa na yule beki wa mwisho. Ile yote atakayezidi pale amuone. Lakini kuna muda anatakiwa aangalie mpira unatoka wapi. Mpira unataka kutoka mguuni, hawezi kumwambia yule subiri niangalie beki alivyo. Macho yake anatakiwa acheze kote, angalia yule anataka kupiga, angalia mstari, angalia anataka kupiga. Na kuna muda movement ni ya kukimbizana. Kwa mfano mpira wa pasi ndefu kuna ugumu wake. Assistant kaja mpaka kwenye mstari huko. Anaangalia move, lakini yeye mmeshaupiga mpira umemzidi huko unakaribia goli.
Ndio.
Hiyo offside lazima itampita. Ila nyie mnaelewa mashabiki. Huwa mnawatazama wale wanapohangaika.
Ndio.
Huwa hamuelewagi, mnasema tu mwamuzi kiwango cha chini ovyo, lakini hiyo nayokuambia ni muhimu sana. Kuna siku utakutana na mechi watu hawapoi hivyo.
Ikipigwa pasi, ikipigwa pasi imehamishwa.
Muda wote mafuriko.
Winga winga amehama. Unachoka wewe assistant, kama wewe ndio uko unacheza. Unachoka sana. Unaenda narudi, unaenda narudi. Kwa hiyo nadhani sio sehemu nyepesi ya kulaumu kwa tukio ambalo ni tight. Kwa lile ambalo linaonekana lazima upaze sauti.
Ni sahihi kusema kwamba Pedro amezidiwa kimbinu na Steve Barker kwa siku ya leo?
Iko wazi, iko wazi. Kocha Pedro Gonçalves alizidiwa mbinu na kocha Steven Barker. Steven Barker aliamua kuwafuata Yanga walipo, kushindana nao, kulazimisha nafasi. Aliamua kutaka kucheza kama timu kubwa. Aliwapa mentality wachezaji kwa walivyoivamia timu tu uwanjani, Simba wakaanza kucheza tofauti. Nadhani yale maelekezo ambayo walikuwa wanasisitizwa ili kuzuia wasije kuingia kwenye vitabu vibaya vya rekodi vya kufungwa dabi 7 huenda ikadumu muda mrefu sana. Kwa hiyo nadhani kwa ile sare Simba wamepunguza vitu vingi.
Ukiachana na Djigui Diarra, ni wachezaji gani wawili ambao kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans wamekuvutia wewe kutokana na performance ambao wameionyesha, au timu nzima ilikuwa under performance?
Wapo ukimtoa Djigui Diarra, Duke Abuya mechi kawaida. Mimi nadhani ishie kwa Djigui Diarra.
Kwa Djigui Diarra anatosha kabisa, kubeba nafasi tatu.
Anatosha. Man of the match anakuwa mmoja.
Unaweza ukatoa tu maua kama tulivyozungumza kwa upande wa Simba.
Maua hayo nabaki nayo kaka. Wewe toa ya kwako, mimi nitabaki nayo. Ya kwangu.
Sasa wewe si mchambuzi mwenye
Mimi naenda na Djigui Diarra, performance yake ilikuwa exceptional. Sioni mtu wa Yanga ambaye anaikaribia, kwa hiyo top top save.
Natamani uzungumze walau kwa uchache, kwa sababu jana katika mjadala yetu hapa tulizungumza ya kwamba akianza Depu na Dube, kwa maana wakaunga ile combination ya Dude, itakuwa ni moto kweli kweli, lakini leo ni kama kwamba safu yao ya ushambuliaji ilipwaya hivi.
Sasa kwa wale ni washambuliaji wanahitaji nafasi za kutengenezewa wafunge. Kama Yanga tokea nyuma mpaka kati kwa itengeneze, wale Dube wanafungaje? Hawawezi. Timu ingekuwa kwenye shape ya kuwasaidia kupata nafasi, wanazipata afu wanazikosa, hilo swala lako ingekuwa rahisi sana. Lakini sijaona nafasi wakitengenezewa, kwa hiyo nashindwa kuwahukumu.
Angeanza Okello kipindi cha mwanzo, tukawapunguza hawa viungo watatu, kwa maana Mudathiri, kati ya Mudathiri, Damaro au Abuya. Kuna namna ukipatikana wepesi kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans?
Hapana, isingekuwa rahisi hivyo, na huenda ingewapalia. Kila mtu ana uzuri wake. Okay, sio mzuri sana kukaa na mpira na kuwa playmaker. Ni mtu ambaye ana assist sana shambulizi la mtu, lakini sio playmaker per se, sio key player ambaye unasema ibebe timu mabegani kwa kutumia uwezo wako, naye bado ni mgeni. Kwa hiyo sidhani kama Okello kuingia kwenye midfield pale angetuliza kitu. Hapana.
Kwa performance hii ambayo ameonyesha Simba na performance ambayo ameonyesha Yanga, unaona nini mwisho wa msimu?
Bado mapema sana, mechi ya 11 bado mechi 19.
Bado mapema, kwa hiyo haitoi tafsiri yoyote.
Hamna yoyote, hata timu yoyote ingefungwa tatu, yoyote ingefungwa nne, lakini bado ligi ni marathon. Mechi 30 sasa kwa 11 unaweza kaona ni mechi nyingi sana, 19 zimebaki. Alafu ubaya wa ligi ukifungwa na Simba kama wewe ni Yanga ni alama 3, na wewe Yanga ukiifunga Simba ni alama 3 zaidi.
Ndio.
Kinachoongezeka ni ari, morali, raha ya kumfunga mtani na vitu vya namna, lakini vile vya msingi vyote vinakuwa upande wako.
Bwana Kachero, umepata nafasi nzuri kabisa ya kueleza kwa maana mapana. Mimi kutokea hapa sina la ziada, naomba sasa umuage mtazamaji wangu wa JM News TV na kumwambia kwamba asisahau kusubscribe, like, share na comment ili awe wa mwanzo kupata mahojiano haya na wachambuzi nguli ukiwemo wewe Kachero wa kimataifa.
JMTV News inawaalika wadau wote muweze kuifuatilia, mna subscribe kwa kuanza kupata taarifa ya mambo mbalimbali